Kwenye mafanikio hakuna njia ya mkato. Usitegemee kama utapita njia ya mkato ukaenda kufanikiwa. Kwa kila kitu kinaenda systematic, lazima ifuate utaratibu. Sasa kuna wengine ambao nasema pengine wanataka kwenda maisha yale ambayo ni ya haraka haraka, ambayo ni ya mkato. Madhara ya maisha ya mkato, ndugu zangu, hakuna adhabu nyingine zaidi ya potea. Nikisema njia ya mkato, wewe una graduate leo hapa, bahati mbaya matokeo yanakuwa sio mazuri, basi unaamua kama ni binti unaanza kujiuza ili kusudi upate 5,000 5,000. Ndugu yangu, hiyo ni njia ya mkato. Mwisho wa madhara yake, kwa sababu sasa wewe kazi yako ni kujiuza, ina maana utatembea na watu hovyo hovyo. Mwisho wa siku ni maradhi, baada ya maradhi ni kifo. Hiyo ni njia ya mkato ya kwanza kwa dada zetu. Wapo pia wengine wa kiume, mtatoka hapa kwa bahati mbaya matokeo sio mazuri, tunakuona sasa umeingia kwenye genge la uhuni, aidha la ukabaji. Sasa ukienda kwenye ukabaji, kuna ambao watakuja ukabe zaidi yako ukapotea. Niwaambie ndugu zangu, serikali ina taasisi, ina vyuo vingi sana. Kufeli form 4 so mwisho wa kufeli maisha. Kazi ziko nyingi huko mtaani. Mimi leo aliyenishonea suti yangu nilivyosoma naye shule ya msingi, yeye hakuendelea, alienda VETA akasomea ufundi. Leo hii tunakwenda kwake tunashona suti na tunamlipa fedha, na ameoa, ana maisha yanakwenda. Hiyo ndio sema kwamba sio njia ya mkato. Wapo huko mtaani watu ni wasusi, wanapata fedha zao, wapo watu wanafanya biashara. Kwa hiyo hivyo, kwenu mimi kwenu ni kwamba usikate tamaa ya maisha. Nikija kwa wazazi sasa, watoto hao wamekaa hapa miaka 4. Leo hii sasa walimu wanawarudishieni watoto wenu sasa. Kuna baadhi ya wazazi sasa inakuwa chanzo cha kumharibu mtoto. Hebu naombeni na nyie sasa mchukue majukumu ya kuwalea watoto kama walimu walivyowalea. Mtoto anapata division 4, unang'aka nyumba siku nzima, wakati unafahamu VETA papo, vyuo vya ufundi vipo, magereji yapo, driving school zipo. Mwambie mwanangu, inawezekana fani yako wewe ilikuwa sio kuwa mwalimu, pengine ni kuwa dereva. Leo hii tunasafiri Tunduma, Dar es Salaam, wapi, wengi walishia darasa la saba, wengine form 4, lakini ndio hawa ambao wanawabeba maprofesa, madokta, ma PhD holder wanapanda humo ndani kwa mtu ambaye aliishia form 4, aliishia form 2. Kwa hiyo isiwe njia sasa ya mzazi kuanza kusema oh, kwa sababu umefeli unamzila mtoto. Hapana, kila mtu ana fani yake. Inawezekana wewe ulipo hapo sio daktari, lakini maisha yanakwenda. Ulipo hapo wewe sio nesi, maisha yanakwenda. Kama mzazi wako alikulea hivyo, itimize na wewe mlee mwanao ili baadaye akawe mama mwema, akawe pia na baba mwema. Kwa hiyo mimi wadogo zangu ninawasihi sana, nawatakia mtihani mwema na mkawe watulivu. Ishu ya mtihani ni kuto kujiamini. Unaweza ukawa na akili nyingi, lakini ukiingia unatetemeka mwili mzima, hauwezi kujibu. Acha papara, ingia kwenye mtihani, muombe Mungu kwanza akupe ujasiri. Fungua pepa lako, soma kwa utaratibu, angalia ni lipi swali linaweza kulianza, lipi linaweza kuwa la mwisho. Ukishafahamu hivyo, utakwenda vizuri.
Sio unafungua mtihani, unafungua unaangalia swali la kwanza ulijue una panic. Kumbe ukifungua peji ya pili mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo issue mimi naombeni mkatulie sana. Mkuu wa shule, kama nilivyosema kwamba hata kuja hapa nilikuwa naogopa. Nafasi ambayo mmenipa ni kubwa, na haya ambayo yameandikwa hapa, kwa sababu mwenyekiti ameajibia hapa, lakini na mimi niseme cha kwanza kabisa, kama kutakuwa na event yoyote hapa shuleni, labda nimeita wazazi wachangie kitu fulani, basi na mimi mkuu wa shule usisahau kunipigia na mimi niungane nao, kama ni tofali, kama ni kubeba maji na nini, na mimi niiteni. Uzuri niko hapa Mbalizi. Kwa hiyo hii ndio nafasi ya kwanza kwangu kwa upande wa shule ya sekondari ya Usongwe. Nipo tayari kuwa na nyie wakati wote. Lakini vingine hivi ni kwamba sababu wote ni viongozi, tunakaa sehemu tunaweza na mimi nikawafikisha ambapo anahitajika ili waone umuhimu. Mimi kwenye uongozi wa shule pamoja na walimu naahidi kuchangia milioni 1 muda wote takuja kupatia.
Safi kabisa. Makofi kwa mgeni rasmi.
Sitakuwa na mambo mengi. Wapo babu zangu, inawezekana wako hapa, bibi zangu wako hapa, baba zangu wako hapa, kaka zangu mko hapa, na wadogo zangu mko hapa. Kwa ujumla niseme nawapenda sana. Mimi ni mtoto wenu. Tukipita mtaani kusalimia Mwene Mwagona mtaitikia.